Asiye wa kiroho au mtu wa asili. Mtu wa asili ni mtu wa namna gani? Maana inawezekana naongea mambo haya, lakini mchungaji unasema nini? Mbona sikuelewi? Nataka nikutofautishe kati ya mtu mwenye tabia ya asili na mtu ambaye wa rohoni, walivyo tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa tabia ya asili au mtu wa tabia asiye wa rohoni alivyo. Petro wa pili sura ya pili 9 mpaka 12. Kwa hiyo mtu wa namna hii tunasema ni mtu asiyefanywa upya katika utu wake wa ndani. Bwana asifiwe. Mtu wa asili ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye asiyefanywa upya utu wake wa ndani. Mtu wa namna hii ni mtu wa namna gani? Ni mtu anayetawaliwa na hisia za asili. Yaani yeye ni mtu wa kutawaliwa na hisia za asili. Sio mguso ule wa Roho wa Mungu kwamba uko ndani yake, ile Roho wa Mungu yuko ndani yake. Hapana, anatawaliwa na vile asili vya zamani, vihisia hisia vya zamani, anaongozwa kwa hisia hisia ya asili. Mtu wa namna hii ni mtu ambaye hana Roho wa Mungu ndani yake. Hana Roho wa Mungu ndani yake. Mtu mwenye tabia ya asili anakuwa ni mtumwa wa mwili na kuzifuata tamaa za mwili, matakwa ya mwili. Mwili unadai nini? Basi yeye anakuwa ni mtumwa wa huo mwili. Kama unataka kwenda kufanya uzinzi, kwa sababu mwili tabia yake ndiyo, na ndiyo kitu ambacho asili yake haijabadilishwa, atakwenda tu kwa sababu ni mtumwa wa tamaa. Anazungumzia asili ya zamani ambayo haijakombolewa, kwamba tulikuwa ni watumwa ambao tunafuata tamaa za mwili, lakini leo Bwana Yesu ametukomboa, hatuko tena hivyo. Paulo anazungumza na Waefeso, Matendo ya Mitume 26:18. Anaomba Bwana watoe kutoka kwenye mikono ya adui shetani, wafungue macho yao waone mapenzi ya Mungu ni nini, kama ambavyo ulitufumbua sisi tukaifahamu kweli tukaokolewa. Naomba wafumbue macho watu hawa waelewe mapenzi yako ni nini, wageuzwe zile nia zao za ndani, utu wao wa ndani, wajue mwenendo na kusudi la kimungu ni nini. Mtu wa namna hii, jambo jingine ni mtu ambaye huamini katika yale yanayoonekana. Hayaoni kwa sasa, hawezi kukuelewa. Ukimwambia hivi, mke wangu tuishi kwa imani, Bwana atafanya, hakuelewi. Bwana asifiwe. Mtavutana kweli, maana mwenzio anaona anaishi kwa yale anayoyaona, hataki yale ya imani. Bwana asifiwe. Mtu wa namna hii, jambo jingine, hawezi kujua Mungu na njia zake, badala yake hutegemea akili zake zaidi. Hawezi kujua njia za Mungu. Mungu anataka nini?
Kikubwa anakuwa anategemea akili zake katika mambo mbalimbali. Asili hutegemea akili zake zaidi za kibinadamu, wala hawezi kujua njia za Mungu katika maisha yake. Huyu Biblia husema kufahamu mambo ya Mungu, kwa sababu mambo ya Mungu hatuwezi kuyajua katika akili za kawaida. Ndugu zangu, ukisoma katika Wafalme wa Pili sura ya 6, anza tu kusoma ile mistari hata kuanzia tu ule wa kwanza na kuendelea, utaona mifano ya watu wawili, lakini naomba tuseme machache. Wafalme wa Pili. Elisha alikuwa ni nabii, alikuwa mtu wa roho, lakini Gehazi mtumishi wake tunamuona akiwa katika hali ya asili ya kibinadamu. Sasa huyu Elisha anaona mambo katika ulimwengu wa roho, Gehazi anaona katika ulimwengu wa kawaida. Kwa hiyo wakawa wanapishana wakati wamevamiwa na lile jeshi la Washami limewazunguka. Biblia inasema mtumishi wa Elisha Gehazi akatoka nje asubuhi asubuhi alfajiri. Alipotoka nje, sijui alikuwa anatoka nje kwa ajili ya shughuli au alikuwa anatoka nje kwa ajili ya nini, sijui. Biblia haijaeleza sana kujisaidia au ilikuwaje, lakini alfajiri anasema Gehazi alipotoka anaona nje kuna jeshi la Washami limewazunguka kila mahali. Akarudi mbio ndani akamwambia, Bwana wangu, ole wangu, ole wetu, maana jeshi la Washami limetuzunguka. Akamwambia Gehazi, usiogope, tulio nao ni wengi kuliko hao ambao umewaona. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka huyu mtu wa Mungu hajatoka nje, huyu Elisha hajatoka nje, lakini anasema tulio nao ni wengi kuliko hawa ambao umewaona. Akashangaa, anaongea na mtu hamuelewi, anaambia Bwana, naomba umfumbue macho huyu Gehazi ili aone kile ambacho ninazungumza, maana yuko katika mwili na hawezi kuyajua yale yaliyo ya rohoni. Sasa hebu mpe roho. Anasema mfumbue. Gehazi akafumbulia, kumbe, lakini alikuwa haelewi. Jamani, Bwana asifiwe. Nazungumza na mtu wa rohoni na mtu ambaye sio wa nini? Wa rohoni. Mtu wa rohoni alivyo, mmoja ni mtu aliyefanywa upya, ni mtu ambaye amefanywa upya ndani yake. Kwa lugha nyingine tunasema ni mtu wa rohoni. Kwa lugha nyingine tunasema ni mtu anayefikiri mawazo ya Mungu kwa jinsi ya rohoni. Kwa mtu huyu huishi kulingana na roho wa Mungu anavyotaka aishi. Hujitahidi sana kufuata mambo ya Roho wa Mungu akaaye ndani yake anavyomuelekeza. 8:13-14. Na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Haraka haraka kwa sababu ya muda wetu. Wawezaje kuwa mtu wa rohoni? Moja, kama unataka kuwa mtu wa rohoni na una shauku kuwa mtu wa rohoni, moja, lazima umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuzaliwa mara ya pili.
Anayetaka nini kuwa mtu wa rohoni, Mungu humfanya upya ndani yake na kumpa uzima. Petro wa pili 1:4. Petro wa pili 1:4. Warumi 12:2. Fanya kiumbe kipya. Wakorinto wa pili 5:17. Korinto wa pili 5:17. Korinto wa pili 5:17. Japokuwa wamezaliwa mara ya pili. Sasa sijui wamezaliwa mara ya pili, lakini utakuta wanaishi katika ile hali ya uasili. Hapo ndipo unapojiuliza kwamba ni Mkristo, lakini mbona naishi kwenye ule uasili, tabia za asili, masengenyo na kadhalika, chuki, roho ya kutokusamehe, yani bado ipo ndani. Unajiuliza, hata mnakaa mnafanya suluhu, unashangaa, yani hataki hata suluhu. Sasa unajiuliza, huyu ameokoka kweli? Anamjua Mungu kweli? Hataki suluhu, hana msamaha. Kwa kweli alivyonifanya mimi, kwa kweli, kwa kweli. Sasa hana msamaha. Unajiuliza, amezaliwa mara ya pili huyu kweli? Najua marehemu hata akiona harufu nzuri ya pilau na kitu gani wala hainuki. Lakini wewe je, kwa habari ya dhambi mwili wako umekufa? Nauliza, miili yenu imekufa kwa habari ya dhambi? Kanisa, nawauliza, miili yenu imekufa kwa habari ya dhambi? Au ukiona kadhambi tu mwili unasisimka? Ukiona hivyo mpendwa, jua bado hujafa. Maiti waga haitamani. Pale kwenye mazishi wanapika pilau nzuri inanukia, wala maiti huko ndani haiamki, imelala tu vile vile. Sasa maiti wewe, mbona wewe tamaa za dhambi zipo zinaendelea? Wewe maiti ya vipi? Geukia jirani yako, mwambie umekufa kwa habari ya dhambi. Mwambie wewe ni maiti. Ukiona kahaba pale anapita, yani karoho akasisimki sisimki. Ukiona kahela kamesahaulika pale, karoho hakajaribiwi jaribiwi. Maana leo watu ukipoteza simu makanisani humu, yani ukisahau uioni, ndio utajua kuna majitu hayajafa humu ndani. Kwani ni